Mamlaka ya kuzima taharuki hii iliyotokea kwa upande wa Wakristo nchini. Okay, tunaposema kwamba kama Askofu Gwajima anakosa, ishughulike na mwenye kosa, na wale ambao hawana makosa waendelee kuabudu kwenye maeneo yale. Ni kwa sababu nimesema hata mwanzo kwamba kama kosa lipo, na serikali haiwezi kufanya kitu kwa kukurupuka. Serikali inafanya kitu ikijiridhisha kwamba hapa kuna kosa, na tuna imani serikali yetu kufunga haya makanisa, tunajua kwamba imenoti kuna kosa. Ni kweli kosa linaweza kuwepo, lakini kosa ambalo litapatikana kwenye kufungia ile kanisa sio kosa la waumini, sio kosa la Watanzania wale ambao sasa hivi tunaona wanaumia, wanapigwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunajua kwamba serikali yetu haina dini, lakini Watanzania wana dini. Kwa hiyo serikali isitumie mlango huo wa kwamba haina dini iendelee kuwaadhibu hawa ambao wana dini. Tuwaombe sana serikali yetu sikivu, serikali yetu inajua namna ya kuwalea watu wake wa Tanzania. Tuwaombe kwa kweli, serikali inayo mamlaka ya kuwaruhusu watu wale waendelee kuabudu pale, na kama narudia tena, kama Askofu Gwajima anakosa, tunaomba vyombo vyetu vishughulike na mwenye kosa na kanisa liendelee kuoperate. Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaamini ya kuwa kuna uwezekano mkubwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara zake wanazo sababu za msingi zilizopelekea kuchukua hatua ya kuyafungia makanisa haya. Mama yetu kipenzi, rais wetu, kuna maelfu ya Watanzania wanaokupenda na wanaolipenda taifa letu wamekosa nafasi ya kumwabudu Mungu wao. Hivyo tunajua tangu ulipolipokea taifa hili, Mheshimiwa Rais na mama yetu, umeweza kuhimili matatizo mengi na makubwa kutokana na utulivu wako katika kuliendesha taifa letu. Hivyo mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaomba jambo hili dogo lisigeuke kuwa alama nyeusi katika karatasi ya uongozi wako nyeupe. Sisi Watanzania tunajivunia sana wema wako, upendo wako, utulivu wako, ukarimu ulio nao kwa imani zote katika nchi yetu ya Tanzania, pamoja na uwezo mkubwa wa kuhimili mambo mazito yenye kuleta taharuki katika taifa letu. Tunakuomba tena, rais wetu na mama yetu, uwaruhusu watoto wako hawa ambao Mungu amekupa kuwaongoza waendelee kumwabudu Mungu wao kwa furaha na amani katika taifa lao. Mheshimiwa Rais na mama yetu Daktari Samia, kama ulivyo na mamlaka ya kusamehe wafungwa waliohukumiwa mahakamani kwa kukutwa na hatia, lakini mamlaka yako ikichanganywa na huruma yako huwa unatoa msamaha. Hivyo sisi kama wanabaraza tunaamini mama yetu unayo mamlaka ya kuzima taharuki hii iliyotokea kwa upande wa Wakristo nchini. Ni jukumu letu.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.